Yo, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV and I hope you good. Asante kwa kulike na kusubscribe YouTube channel yetu, najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata habari zetu na matukio yetu pale ambapo tunazipandisha. Na leo tuko na mkufunzi wa panya superstar sasa hivi wa nchi, anawakilisha vyema bendera ya Tanzania kwenye utendaji kazi, ni Panya Magawa, na huyu hapa ndo mkufunzi wake. Ina maana huyu hapa ndo anamwakilisha Panya Magawa sasa hivi. Ukimwona yeye ujue umeona Panya Magawa ujue. Anaitwa Pendo Msego. Hongereni sana.
Asante, asante sana. Tunajisikia vizuri sisi kama Watanzania. Kwa kweli ni fahari na heshima kubwa kwa huyu Panya Magawa kubeba jina la Tanzania kwa kupata medal, kwa sababu ametoka Tanzania, amekulia Tanzania, amepata mafunzo Tanzania kwenye eneo la Chuo Kikuu cha Kilimo SUA chini ya idara ya Pest Management ambao sisi APOPO tunafanya kazi chini yao. Kwa kweli ni fahari kubwa, lakini haya yote pia yasingeweza kutokea. Tunashukuru pia serikali kwa kutunza amani ya nchi yetu chini ya uongozi pia wa rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa kweli tusingekuwa na amani, haya yote yasingeweza kutokea. Kwa hiyo saluti kwa uongozi, na tunapata hiyo fursa ya kufanya vizuri na kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania pia hata kupitia mambo mbalimbali ambayo kama unaweza kuona pia Magawa amefanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi kama mkufunzi na wakufunzi wengine tunajisikia vizuri sana, ni kitu cha kujisikia fahari.
Sawa Pendo, ila kama mtu kumwambia panya na utendaji wa kazi huu au panya anategua mabomu, panya anaweza akatambua silaha na akaokoa maisha ya watu kwa haraka haraka, inakuwa ngumu sana. Kwa nini panya na Magawa?
Kwa nini panya? Wakati mgunduzi wa hii teknolojia amegundua kwa nini tutumie panya, alizingatia vitu ambavyo Mungu pia aliviweka kwa panya. Kwanza, body morphology inaruhusu panya akifundishwa kugundua harufu ya mabomu ataweza hata akiwa juu ya bomu haliwezi kulipuka. Uzito wake ni reasonable kwenye bomu lolote. Kwa namna ambavyo tunafahamu namna utegwaji wa mabomu na namna hizi mfano antipersonnel zina uzito wake maalum kwamba ukikanyaga ndo lilipuke. Kwa hiyo uzito wa panya ni reasonable kufanya hiyo kazi. Lakini kitu kingine best ambacho Mungu amemjalia panya ni uwezo mkubwa wa kunusa vitu. Ana very high capacity ya kunusa. Kwa hiyo baada ya kustudy behavior mbalimbali za huyu panya, ndipo huyo founder aliona hii teknolojia, ingawa panya kwa maisha ya kawaida watu wanajua panya ni mharibifu, lakini kwa hii teknolojia inaweza ikatuambia kabisa panya ni rafiki wa watu. Chukulia wewe ulivyo na ukubwa wako huo, lakini panya ambaye ni mdogo, ana uzito mdogo, anaokoa maisha yako, ujue atakwambia pale kuna bomu, usipite. Kwa hiyo sisi kufanya kazi na wapanya ni kitu cha fahari sana, na kuwaambia watu waondoe ule mtazamo kwamba mnyama kama mnyama anaweza kuwa si rafiki au anaweza akawa hatari pale anapofanya hatari, lakini mnyama kama mnyama anaweza akawa rafiki pale ambapo atafanya vitu vizuri vya kuokoa maisha ya watu. Na hiki kitu ambacho anafanya panya wetu ni kikubwa sana. Humanitarian company hii ya APOPO kwa kugundua hii teknolojia ya kuweza kuokoa maisha ya watu, naamini kabisa wanafanya kitu ambacho Mungu anakipenda.
Sawa, nikatishe kidogo. Panya, nyinyi mnajuaje kama hapa ndo panya amesema kuna bomu? Au mtajuaje, mnawasiliana vipi kati ya nyinyi wakufunzi na panya wenyewe kwenye kutafuta hizo vitu?
Kwa aina ya mafunzo ambayo tumewapatia, tunaweza kugundua, tumemfundisha ishara za kutuonesha kwamba hapa kuna bomu, na hiyo ishara tunaita scratching. Lakini kuna pre behavior ambazo anaweza kuonyesha kwa sababu anakuwa ameiva kwenye training na kugundua kabisa harufu za mabomu mbalimbali, kama tunavyoweza kufahamu aina tofauti tofauti za mabomu. Lakini panya wetu mpaka wanakuwa wana advanced level, wanakuwa accredited kwamba ameshajua harufu za mabomu karibu zote, ambazo hata akienda nchi nyingine likiwa limezikwa ardhini kwa ishara hiyo ya naweza ukaona ananusa kidogo kama angani, anaweza akazunguka kidogo, lakini indication kubwa ambayo tumemfundisha ni kuscratch. Ana scratch mpaka na wana very strong.
Indication, yani ambayo inakupa 99% mpaka 100 kwamba hapa lazima kuna mzigo, hapa kuna bomu, na baadaye ukija kuverify unakuta kweli alichokuonesha ni sahihi. Ndicho ambacho Magawa na panya wengine wao wamefanyiwa internal accreditation hapa Tanzania, wa kufaulu vizuri na kutumwa nje. Na pia hata wakienda kule nje, si tu wakienda wataingia, no, lazima kuna utaratibu wa kuwafanyia tena accreditation tunaita, yani kufanya tena mtihani, kuwa approved. Kweli alichojifunza Tanzania ndicho anaweza hata akakifanya hapa. Kwa hiyo akishafanya ile accreditation akafaulu, anaingia kabisa kwenye real minefield, watu wote wakiwa wamejiridhisha kwamba huyu panya kweli amefaulu, ana sifa za kuja huku, ana sifa za kuweza kufanya hii kazi, na tukajihakikishia eneo ambalo atasema hapa hamna bomu ni hamna bomu kabisa.
Ana miaka 5 sasa hivi, ila mwezi wa 11 anatimiza miaka 6. Kitu gani special ambacho mmemwandalia kwenye siku yake muhimu ya kuzaliwa?
Huwa kutokana na vyakula vyao ambavyo wanakula, namna ya utengenezaji keki, unaweka peanut, unaweka matango, unaweka vizuri, unatengeneza kwenye format ya keki. Panya atajisikia vizuri kutumia kwa sababu ya birthday yake. Na mara nyingi kwa panya kama hao huwa tunatengeneza kabisa namna nzuri ya kufanya yeye ajisikie vizuri, lakini pia staff ambao tunafanya nao kazi tunapata refreshment kidogo kwa sababu ya appreciation ya panya ambavyo alivyofanya. Na mara nyingine, kwa mfano mimi kama mkufunzi, mimi pia napenda kuimba, huwa nawaimbia nyimbo ya birthday na mpetipeti, namwimbia kidume
Kidume yule. Dume.
namwimbia petipeti vizuri, anapata special diet, anakuwa anafurahi.
Panya Magawa ni chakula gani ambacho anakipenda zaidi kula mkiwa mnamfundisha huko au mkiwa katika kazi zake ambazo anazifanya?
Katika kazi zake mara nyingi anapenda sana ndizi na karanga, lakini kwenye tuna utaratibu kama nilivyosema mwanzoni wa Friday Chick, kwa sababu Jumatatu mpaka Ijumaa wanakuwa wanafanya kazi continuously na tuna treat according kwa kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo Friday tunaamini ni holiday inaanza, weekend inaanza. Kwa hiyo wanakuwa na special meal kuzingatia balance diet, kwa sababu tunaamini kwamba ili panya aweze kufanya vizuri lazima awe na afya nzuri. Kwa hiyo tuna utaratibu kwamba wiki hili watakula hiki, wiki kesho watakula hiki, mchanganyiko mzuri ambao utamfanya huyu panya awe na afya bora. Akiwa na afya bora atakuwa na good performance. Kwa hiyo katika training anapenda kula karanga na ndizi. Lakini kwenye Friday Chick pia anapenda kula karanga, ndizi, anakula dagaa, apple, nyanya.
Kwa sasa hivi Panya Magawa ipo Cambodia anafanya kazi. Bila shaka kuna kipato ambacho kinaingia mkwanja. Analipwa shilingi ngapi Panya Magawa na masuala yake ya mshiko huwa mnazingatia vipi?
Kusema kwamba analipwa, naomba nisilisemee sana. Kitu ninachoweza kusema kwamba wale panya kuna makubaliano maalum kati ya serikali ya kule na huku kupitia hii kampuni au mradi huu wa Apopo. Sasa namna ya makubaliano kwamba hawa panya wataenda kufanya kazi, wataishije, watakulaje, huo ni mchakato wa kiutawala zaidi kwamba inakuwa hivi. Lakini tunaamini kwamba kwa kile ambacho kinafanya atunzwe ndicho anachostahili kukipata ili aweze kutusaidia kutuonesha mabomu na kuokoa maisha.
Lakini analipwa. Yeye kule sipo kazini Cambodia.
Yupo kazi.
Maana mtu akifanya kazi lazima kitu kiingie. Yeye sawa, analipwa au alipwi?
Malipo yake ni hicho kitu anachokipata, kutunza afya yake. Kwamba kusema direct kwamba Magawa analipwa ni kiasi fulani.
Au usiseme kiasi, ila analipwa hela.
Kiutawala zaidi kwamba kitu ambacho kinafanyika, makubaliano kati ya serikali ya kule na huku kupitia mradi huu wa Apopo, kwamba in negotiation hii kazi ya kuokoa maisha ya watu tufanyeje ili tuweze kufanya hivyo, ndicho ambacho kinafanyika.
Tanzania anarudi lini?
Kwa utaratibu wa yeye kurudi, ofisi itakapoweka vizuri, naamini vyombo vya habari vitafanyiwa utaratibu viweze kufahamu, kwa sababu saizi bado yupo kazini na kama tulivyosema ana miaka tu 5, Novemba ndo atafikisha miaka 6, kwa muda wake wa kuretire pia bado. Once akiretire, ofisi itaweka utaratibu mzuri kama inakuwaje kuwaje, na naamini pia vyombo vya habari vitafahamishwa ili tuweze kufollow page yake ya huyu superstar wetu.
Nilisikia bwana Panya Magawa ni mtata kweli kweli, siku akiamua kuzira humo ndani kwenye chumba atapiga push up siku nzima afanye kazi yoyote. Ni kweli Panya Magawa pia ana uwezo wa kupiga push up?
Panya huyu kwanza, mimi kama mkufunzi nasema panya huyu ni rafiki wa watu sana. Unaweza kuona naongea kwa furaha, namkumbuka, nakumbuka jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi wakati yuko training center. Ni rafiki wa watu mno mno mno. Yaani hata ukija unaweza ukamweka begani hapo akakaa hana shida. Sana sana labda atakulambalamba, unaweza kuona ni rafiki wa watu. Lakini si tu kwa maana ya push up. Panya kama panya, kama kuna special treat ya kuweza kuwafanya wapanya wawe na afya nzuri, kutunza afya pia mojawapo ya vitu muhimu ni kufanya mazoezi. Hata binadamu ambaye hafanyi mazoezi kwa kweli unaweza ukamwona afya zake zinakaa sio poa sana. Kwa hiyo tuna muda maalum wa kuwafanyia mazoezi. Tunapata dakika zisizopungua 45 kwa wiki wanapata body exercise. Tunaweka kwenye eneo la free, ana explore, anapanda hapa, anafanya hivi, pale anafanya mazoezi.
Kwa siku anapiga push up ngapi hivi?
Sio push up kama push up, mazoezi mbalimbali tu. Anaweza akatumia dakika 15 hadi 20 kufanya mazoezi ya kuzunguka, kukimbia kimbia hivi, anarudi, anaenda hivi. Akirudi anakuwa yuko fresh. Hata ukienda kufanya naye kwenye kazi kwenye eneo sahihi, anakuwa unamuona kabisa yuko active kwa sababu anakula vizuri, anafanya mazoezi vizuri.
Sawa, kwenye uzao wake wa Panya Magawa labda ana baba, mama au wajukuu pia tayari au watoto yeye mwenyewe ili kuwatengenezea zaidi vizazi vingine vya panya kama hawa.
Anao baba na mama, lakini anao dada na kaka, kwa sababu yeye mwenyewe pia kama nilivyosema bado yuko anafanya kazi. Kwa sasa hajafikia hiyo hatua au uamuzi wa ofisi kusema sasa tumuingize kwenye kitengo maalum cha uzalishaji, kwa sababu bado anafanya kazi. Na naamini hata ikija kutokea baadaye akiamua kufanywa hivyo atatuletea watoto shujaa pia. Kwenye kizazi chao kuna watoto shujaa pia.
Ni kweli bwana Panya Magawa sasa hivi yuko single na hataki mwanamke yoyote, panya yote wa kike akatize mbele yake pale eti. It's true.
Yuko kikazi zaidi kwa sasa.
Ila kwenye masuala ya mahusiano vipi?
Hatuwezi kusema kwamba ameingia kwenye mahusiano toka tulivyomwanzisha mafunzo mpaka amefanya internal accreditation, akaenda kufanya external accreditation kule, bado anaishi peke yake, ana focus kazi. Kwa hiyo kazi kwanza ya kuokoa maisha ya watu. Kwenye hili eneo la mahusiano kidogo hayuko familia nayo kwa sasa.
Hataki.
Tumemwekea mazingira kwamba saizi ya focus kwenye kuokoa maisha ya watu.
Yatamchanganya. Kwa hiyo atahitaji labda panya wote wa kike amliwazeliwaze kidogo kutoka kazini amechoka, labda achezecheze naye, azunguke naye bandani wapi.
Kwa sasa hapana, ana focus kazi kwanza.
Kwa mfano sasa mkitaka mweke kwenye mahusiano, labda Panya Magawa akutane na umweke na panya mwingine ile kwenye mahusiano, huwa mnafanyeje?
Iko process maalum na kuna kitengo maalum cha uzalishaji ambacho panya kwanza tunaangalia vitu vingi mpaka tuwaunganishe urafiki wa kuweza kuishi pamoja na kutupatia mimba hadi watoto. Tuna vitu tunaangalia umri, tunaangalia pia hata body morphology, kwa sababu sometimes inaweza ika happen wasikubaliane. It's like a human. Wasikubaliane hata kama ni wanyama.
Ah, Pendo. Nivuta.
Amna sikupani.
Mimi nakupisha hapa. Haiwezekani. Panya anakatana vipi sasa? Ni kama mimi mnaweza kumkataa mtu mwingine au mimi mtu anaweza kanikatana.
Anaweza akakukataa pia. Wanyama iko hivyo kwamba
Pendo, mimi nakupisha tena. Haiwezekani. Yaani hapo nakuvuta.
yani hata usihangaike kunipisha, hiyo iko kweli.
Nakupisha. Hapo tuache kidogo. Hebu tunyoshie maelezo iko vipi? Umenistaajabisha.
Panya tukitaka kuwaweka waweze kuzaliana, tunawaita, tunawa introduce. Kuna introduction cages ambazo tunawaweka, lakini kuna indication pia tutaona hao panya tukiwaweka pamoja watakubaliana. Lakini kuna indication pia tunaweza tukaziona hawa panya tukiwaweka pamoja hawawezi kuishi pamoja, ni watazipiga tu. Kwa hiyo ina happen, ni kama hadi binadamu, huwezi kuishi na mtu ambaye humpendi.
Umeona? Yule mtu ambaye una feel kwamba nampenda, napenda yuko hivi, yuko hivi, utaishi naye kwa furaha, utafurahia uwepo wake. Lakini kama huwezi kukubaliana na vitu kama hivyo, hauwezi kufurahia huo uwepo wa huyo mtu.
Na anaweza akasaliti vile vile panya.
Kusaliti
Akachiti labda.
kwa kipindi kile ambacho umemweka pamoja na yule cheating, sidhani, kwa sababu wako kwenye room moja, muda wote wako pamoja, haiwezi ikatokea hivyo. Otherwise muda ule ukifika, kwa sababu huu ni mchakato, kuna kuwa introduce, kuna wapa muda fulani waishi pamoja, wafanye yao, baadaye kuna muda wa kuwaseparatisha, kwa sababu tunakuwa tumeinvestigate kwamba huyu mwanamke tayari yuko pregnant, hahitaji usumbufu. Umeona? Tukiwatenga sasa pale, naweza nikamchukua panya, mfano labda Magawa, nikamtafutia mwanamke mwingine ambaye naweza kaishi naye kwa muda ambao nafikiria kwamba nahitaji Magawa anizalie mtoto na Hawa.
Hawa panya
Nitakuwa nimeangalia kwa sababu panya wote wana majina, panya tumewaweka chip number, panya hawa wana vizazi kama sisi, wewe familia ya John, mimi familia ya Msego, yule Mwakalungi, hivyo hivyo Kawambwa, familia ya Kawambwa wakoje, wadogo wadogo, wakubwa hivi nini.
Wakalungi, Kawambwa,
Kwa hiyo tunaangalia, tuna follow wana akili hivi na hivi, ili tuweze kuintroduce hiyo couple. Kuna vitu vingi ambavyo tunaangalia, afya zao nzima, hawana matatizo ya kiafya na vitu kama hivyo.
ushujaa wote na ustaa wote, panya Magawa anaambiwa afanye kazi, mapenzi yaache baadaye. Hakuna labda panya hakika unamtamani tamani labda panya Magawa. Ukaweka ukaona mkamweka hapo hataki kutoka, panya unamweka wewe mtoka anasusa.
Kwa sababu kila panya ana room yake anaishi, na kila panya ni kama kiumbe mwingine ambaye anaweza kuwa na uhitaji pia kuwa na mtu wa jinsia mwingine, lakini kwa mchakato ambao tuko nao kwa sasa hivi anaishi peke yake, afanye kazi, taifa ndio aokoe watu.
Bana. Afanye kazi. Atetee taifa la leo.
Mwisho wa siku hata sisi wa Tanzania kama hivi tayari tuna feel proud kwamba hii kazi ambayo tumeifanya hapa ndani ya Tanzania inaokoa watu wengine bila kubagua dini, kabila, utaifa. Hii ni sifa kubwa sana kwetu sisi wa Tanzania. Sasa pale ambapo muda wake utaruhusu au pale ambapo utaratibu utachukuliwa kwamba okay, huyu Hawa anatakiwa atafutiwe partner na fulani wakatupatie watoto, basi mchakato huo unachukuliwa. Naamini hata viumbe hao wengine wanyama tuongelee, wanapenda mwanaume ambaye ni strong, mwanaume ambaye anajielewa. Kwa hiyo ingawa waongei, lakini mimi kwa namna ambavyo naishi nao wanyama na kuwafundisha, naamini mwanamke yote hawezi kupenda mwanaume lezilezi. Kwa hiyo hata kwa shujaa wetu huyu Magawa, I hope yes, superstar wetu, I hope ikija kutoka hivyo atafanya vizuri tu.
Sawa. Kumbe hii inamaanisha hakuna linaloshindikana hapa duniani. Kama panya tuanza kufanya maajabu, anategua mabomu mbuzi, kuku, mende labda au vipi, mbu, wanaweza nao wakafanya maajabu kwa utafiti wako wewe mkufunzi wa wanyama na vitu kama hivyo.
Kiukweli kwa namna ambavyo tunafahamu mafunzo ya wanyama, kwa uelewa ambao nimeupata wa mafunzo, mimi naamini kwamba panya yoyote hata kama haongei, kwanza anaelewa. Pili, anaweza kutambua huyu mtu nayeishi naye ni adui au ni rafiki. Hata ukiangalia picha nyingine za watu wako kwenye mapoli huko, kuna matembo na manini na manini, unashangaa mtu azuliki, ameshaelewa kwamba huyu ni rafiki. Lakini kwa eneo la mafunzo pia mi naamini mnyama yote anaweza akafundishika. Kwa namna ambavyo tumeweza kuona panya haongei. Panya umbile lake au namna yake, ufahamu wa watu wengi hawakuweza kufikiria hata siku moja panya ataweza kufundishwa na akaelewa. Panya huyu akishaelewa ataweza kuokoa maisha ya watu. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa sirini sana, lakini kwa namna hii nzuri mimi naamini wanafundishika. Kuna training fulani tulikuwa tunapata mafunzo, tulikuwa tunaona pia hata video fupi kwamba hata kuku anaweza akafundishika, lakini bahati mbaya huyu kuku huyu anaelewa upesi na kusahau upesi. Kwa hiyo pia changamoto kama hizo kwa wanyama tofauti pia unaweza ukazikutana nazo. Lakini yule mkufunzi alisema mtu akikwambia una akili kama ya kuku chukia, kwa sababu pia kuku anafundishika upesi, anashika, lakini kusahau nako. Ndio maana saa nyingine hata ukimfukuza hapa sasa hivi hujafika pale unarudi
Alafu kuku ndo angekuwa star kweli yani. Kuku kwanza tupu nyama yake ni ina maarufu kuliko hata ng'ombe na mbuzi. E bane, sisi kama tumemaliza interview yetu bana, ila cha msingi alichokiongea hapa mkufunzi wa Panya Magawa kuhusiana na panya wake, yuko busy na kazi. Kwa hiyo sasa hivi unapambana pambana tu na mahusiano. Oh, mimi mahusiano hivi, mimi siwezi kuishi bila mahusiano. Fanya kazi. Panya Magawa tupo kwa kazini sasa hivi. Cha mwisho cha kumalizia, labda kwa watu wanaokutazama na wanakufuatilia na wangependa zaidi kumjua Panya Magawa, na ungependa kuambia nini?
Mi napenda kuambia kwamba panya ni rafiki wa watu. Watu waondoe mtazamo kwamba panya ni adui. Kama nilivyoweza kusema, wanyama wote anaweza kawa adui, inategemea mazingira gani, lakini anaweza kawa rafiki pia, inategemea mazingira gani. Kwa mazingira ambayo sisi tumeweza kuwafundisha panya, mi na encourage jamii kwamba waone panya ni rafiki wa watu kwa sababu anaokoa maisha ya watu. Kitu kingine ninachopenda kuambia jamii kwamba wanawake pia tunaweza kwenye kazi kama hizi. Watu wengi wamefocus kwamba lazima hii kazi ya kiumeni na nini na nini, lakini kwenye eneo hili la mafunzo ya panya kwenda kufanya kazi kwenye real minefield, hata wanawake pia tunafanya, tunaweza. Kwa sababu mie pia ni mmoja wa watu ambao ofisi ilinituma kwenda Mozambiki kufanya kazi kwenye uhalisia wa mabomu, na nilijiamini na niliona inawezekana hata kwa wanawake. Mara kwanza nilikuwa sijui kwamba mwanamke pia anaweza kaenda akapambana akatoka akafanya kazi mabomu yakaonekana. Kwa hiyo nawatia moyo wanawake wengine wanaoangalia wadada wengine pia, kitu chochote ni mtazamo na utayari wako na confidence. Ukiwa uko vizuri utafanya chochote vizuri kabisa kwa ujasiri.
Bana, afu nitaka nisahau. Ana account Instagram yake nishaanza, wale nishaanza open Panya Magawa official Instagram, maana si baby Penye Magawa si nini. Ana account yote labda kwenye mitandao ya kijamii.
Panya ndiyo anayo. Tunayo ofisi ya communication ambao wanadili na taarifa mbalimbali za kazi zetu tunazofanya.